Ebana, mimi natumaini unakumbuka vizuri kabisa mwaka 2017 hadi 18 pale 19. Kuna story moja kuhusiana na mtoto huyu wa Vincent Kigosi ambaye anafahamika kwa jina la Ray. Watu wengi walipagawa sana na muonekano huu wa mtoto huyu, na watu wengi wakasema kwa Tanzania hapa kwa kipindi kile pengine kulikuwa hakuna mtoto wa star mwenye muonekano mzuri ukilinganisha na mtoto wa Ray. Mtoto huyu aliongelewa sana, alitrend sana kipindi kile, kila mmoja alishangazwa na muonekano wake mzuri. Picha mbalimbali ambazo zilipostiwa za mtoto huyu, kiukweli kabisa kila mmoja alikuwa anashangazwa sana na muonekano wa mtoto wa Ray. Na leo hii bana, kuna hizi hapa picha mpya kabisa, na hadi sasa hivi ni kama miaka 5 kama sio 6 tayari imepita kutoka 2017 hadi sasa hivi, na moja kwa moja watu wengi bado wanashangazwa na picha hizi. Mtoto huyu of course kuna kipindi ambacho alikuwa ametulia sana, alikuwa amepoa, alikuwa haposti, na watu wengi walikuwa wanajiuliza kwamba hata kama amekuwa sasa hivi amekuwaje na vitu kama hivyo. Sasa juzi hapa ilikuwa ni siku ya kumbukizi ya kuzaliwa ya mtoto wa Ray, na utatazama namna ambavyo mtoto huyu amekuwa vizuri kabisa. Zamani alikuwa mzuri, lakini this time amekuwa na muonekano wa kigentleman zaidi, amekuwa ni mrembo, na watu wengi wanasema kiukweli Ray hapa alipata mtoto mzuri kabisa. Na unajua kuna somo hapa ambalo itabidi tujifunze kwamba ukiona unatafuta mpenzi au mume na vitu kama hivyo, jitahidi sana awe na muonekano mzuri, kwa sababu hapo baadaye mtatengeneza product kama hii hapa ambayo inaonekana hapa mbele. Sasa hizi hapa ni picha mpya kabisa ambazo nimekusogezea hapa. Picha hizi zinamuonesha mtoto wa Ray namna na jinsi alivyo mwaka huu hapa 2025. Utatazama vizuri kabisa picha hizi na utaona namna ambavyo alivyo sasa hivi, na pia utaniandikia comment unahisi anazidi kuwa mzuri au unahisi zamani ndo alikuwa na muonekano mzuri zaidi ukilinganisha na sasa hivi. Lakini watu wengi bado wanapenda sana namna ambavyo mtoto huyu ameonekana mwaka huu wa 2025. Wanasema bado ana muonekano mzuri, anapendeza na vitu kama hivyo bana. Nikushukuru sana, andika comment yako hapo chini. Mtangazaji naitwa Hansi David HD. Usisahau kusubscribe na kuminya alama kengele. Nikushukuru sana na uwe na siku njema.